Yes bana, kwa mara ya kwanza kabisa leo Marioo amezungumza kiundani zaidi kuhusiana na ule ugomvi ambao ulikuwepo kati ya mpenzi wake, namzungumzia Paula, lakini pia na Rayvanny Vanny Boy, ambapo yeye kwa upande wake bana, baada ya kuulizwa maswali kuhusiana na ni kivipi aliweza kukaa kimya kuhusiana na ile michambo ambayo ilikuwa ikiendelea kati ya Rayvanny lakini pia na Paula ambaye yeye ni mpenzi wake. So Marioo amefunguka mambo mengi zaidi na kudai kwamba asingeweza kuingilia kuhusiana na ukaribu ambao alikuwa nao na ukaribu ambao yupo nao na Rayvanny, lakini pia way ambavyo wanaheshimiana kupitia mziki. Lakini kwa upande wa Paula ni kama vile hakuona sababu ya kuingilia kwa sababu ni kipindi ambacho Paula alikopo amereact vibaya, amekasirika. So akaona kwa namna moja ama nyingine amwache kwanza apoe, end of the time atakuja kumpoza na kumwambia kwamba hizi mambo ambazo mnazifanya zinakuwa sio fresh, zinawachoresha kwa namna moja ama nyingine. E bani, kama vile kuna kipindi ambacho kulizuka michambo kati ya Rayvanny Vanny Boy lakini pia na Paula kupitia Instagram, siri za ndani kibao zilitoka mle ndani mpaka kupelekea Paula kuweza kuzungumza kwamba Rayvanny bwana ni mtu ambaye aliweza kumtoa usichana wake, si unanielewa? So mambo mengi sana ambavyo aliweza kuyazungumzia Paula kuhusiana na ule ugomvi ambao ulizuka. Na ugomvi ulianzia hapa baada ya ile reality show ya Paula lakini pia na mama yake Kajala kuweza kuvuja, lakini moja ya clip ambayo ilikuwa ikimuonesha Rayvanny Vanny Boy akihusishwa kupitia ile clip ya reality show ya Paula lakini pia na Kajala, kitu ambacho kilimfanya baby mama wa Rayvanny, namzungumzia Fahyma, kuja juu zaidi na kudai kwamba kulikuwa kuna uwezo, kulikuwa kuna umuhimu gani kwa mume wake kuweza kuwekwa kupitia reality show ambayo hahusiki. Sasa kutokana na jambo lile pale ni kama vile lilimkasirisha sana Paula na kumjia juu Fahyma, ndipo Rayvanny kuweza kuzungumzia. Baada ya Rayvanny kuingia kati, so mashambulizi yote yakahamia kwa Rayvanny Vanny Boy. So watu wengi tulienjoy kuona way ambavyo wanatupiana maneno, lakini pia zile siri za ndani zikaweza kutoka mpaka Paula kwenda mbali zaidi na kudai kwamba asingeweza kuendelea kudeti na jitu ambalo lina mpua mkubwa, yani Rayvanny Vanny Boy akizungumziwa kwamba ana mpua mkubwa na mambo mengine kama hayo hapo. Sasa kwa Marioo anadai kwamba asingeweza bwana kuingilia, ule ulikuwa ni ugomvi wakati ya ex, yani Rayvanny na ex wake. Sasa yeye asingeweza kuingilia kwa lolote lile kwa sababu hakuona sababu ya yeye kuweza kuingilia, kwa sababu anadai kwamba kama angeamua kuingilia ni obvious angebaki upande wa kikeni, na kuzungumzia upande wa Paula, na urafiki wake na Rayvanny ni kama vile ungekuwa mashakani, yani angehatarisha urafiki wake yeye na Rayvanny. E bana, nikasome comment kuhusiana na ile ya Paramari O, lakini pia na Rayvanny Vanny Boy, ambapo kuna comment ya mshikaji anaitwa Devi anakuambia kiukweli kabisa kimtani mtani, yani mimi nabwaga demo alafu mwanangu sana namchukua. Mimi nitamuona kama snitch, hakuna kuheshimiana hapo. Lakini kuna comment ya Kalmandro anakuambia mwamba sana huyu jamaa. Lakini kuna comment ya Mwajuma anakuambia akili kubwa sababu anajua na yeye anapita, alafu huyo dem sio mwimbaji ni mchunaji. Siku zikiisha Marioo atatoa korabo na Rayvanny zaidi ya X party ya 22. Lakini kuna comment ya Buga Mataso anakuambia hivi heshima ni nini jamani? Au mimi ndo sijui. Kama kweli unamheshimu kijana mwenzio, kwa nini ukamvue mwanamke ambaye yeye ameshapita? Lakini kuna comment ya Dani anakuambia huyu dogo hana sauti mbele ya Paula. Lakini kuna comment ya Ronaldo Track anakuambia wengine maisha yametufunza ni heri tuchafuke wakati tukiwa tunatafuta kuliko kuwa ombaomba msafi. Lakini kuna comment ya Krishna anakuambia nimekuwa mwanaume sana mazee. Lakini kuna comment ya Tulisanga anakuambia mnaheshimiana sio kivile lakini kuna comment ya Maige Mariam anakuambia akili kubwa sana. Lakini kuna comment ya Elizabeth anakuambia mwanaume huyu hapa. Lakini kuna comment ya Maldi anakuambia sasa mnaheshimiana nini hapo wakati ulikuwa unamvizia mpenzi wake. Lakini kuna comment ya Ino Kiswaga anakuambia ungekuwa unaheshimiana naye usingemchukulia ex wake. E bana, comment ni nyingi, comment ni nyingi kutoka kwa mashabiki. Lakini kuna comment ya Yusuf anakuambia hakuna kuheshimiana hapo dogo, acha kutuzingua.
Lakini kuna comment ya Boni anakuambia vita ni vita bana, achana na hizo mambo. Lakini kuna comment ya Tausi anakuambia basi mpe makombo yake kama uwezi ingilia ugomvi wao. E bana, comment ni nyingi kuhusiana na ile hapa ambalo Marioo alikuwa akizungumza kupitia kituo cha Wasafi FM na kuzungumzia kuhusiana na ule ukaribu wake na msanii Rayvanny Vanny Boy, lakini wengi wakitaka kufahamu kwa nini hakuweza kuingilia kipindi kile mama watoto wake wakiwa wanatupiana maneno na Rayvanny Vanny Boy. Sasa kwa mara ya kwanza, for the first time leo Marioo amefunguka na kudai kwamba asingeweza kuingilia kuhusiana na lile ambalo lilikuwa likiendelea. Ebana, mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.